Al Shifa FC waliicharaza klabu ya Uya Green Eagles mabao 2-1 katika fainali na kuibuka mabingwa wa kombe la dola katika mechi iliyosakatwa katika uga Mombasa Sports Club, mechi ambayo ilivutia maelfu ya mashabiki. Michuano hii ambayo ilishirikisha vilabu tofauti tofauti katika eneo la Pwani inalenga kunasa na kukuza vipaji vya soka katika eneo hilo.
Hakika mwaka huu kama tulivyoona, michuano imekuwa hali ya juu sana, na kumekuja mascouts na macoaches wengi sana kutoka NSL Premier League wakitafuta vipaji, na hakika wameona vipaji ambavyo watavichukua kwa msimu unaokuja 26 2027 Premier na SNL League, ambayo pia timu za Div 1 zilikuwa hapa na vipaji vingi sana vimezuka. Kuna selection tunaifanya ya 25 players ambao tutaenda nao Nairobi kucheza friendlies huko ili wazidi kuonekana, na Mungu akijaliwa, na hakika mimi kuna vijana kadha watabaki Nairobi.
Tukitoka Mombasa tuelekee huko Kericho. Mvua kubwa ilivuruga michezo.